Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Afrika Mashariki sawa na saa 11 eneo la Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, mimi ni Skola Kisanga na nakukaribisha katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulizi la hoteli Afrika katika mji wa Mogadishu nchini Somalia. Chama cha upinzani cha NUP nchini Uganda leo Jumatatu kinawasilisha kesi mahakamani ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais mwaka huu uliompa ushindi Rais Yoweri Museveni.
Tulienda kwa Supreme Court, Chief Justice ndio mtu ya mwisho kwa mambo hii. Chief Justice akatuambia tuko na Monday kama siku ya mwisho ya kuweka hii karatasi kwa court.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika uangalizi wa madaktari baada ya chama chake kutoa taarifa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya korona.
Tangu siku ya Ijumaa jioni mpaka hivi sasa Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, kwa sababu madaktari wameshauri ni vizuri awe hapo.
Na serikali ya Rwanda yasema inasubiri Uingereza kutoa ufafanuzi zaidi baada ya taifa hilo kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimewekewa marufuku ya abiria wake kuingia Uingereza kutokana na virusi vya korona. Karibu msikilizaji, lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu na wasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Leonard Mubali.
Shukran Skola. Wapiganaji wa kundi la Kiislamu huko nchini Somalia wameendelea kukabiliana kwa risasi na vikosi vya serikali katika hoteli moja mjini Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulio la hoteli ya Afrik ambalo lilianza kwa mlipuko wa gari lililokuwa na mabomu siku ya Jumapili. Afisa mwandamizi wa usalama kitaifa Mohamed Dakhil ameliambia shirika la AFP kuwa raia wawili na mlinzi wamethibitishwa kufa katika shambulio hilo. Kundi hilo la Al-Shabaab ambalo linahusishwa na Al-Qaeda hufanya mashambulizi ya kila mara dhidi ya serikali nchini Somalia. Kiongozi wa chama cha upinzani wa Myanmar wa chama cha National League for Democracy Bi Aung San Suu Kyi amewekwa kizuizini. Hatua hii ya kukamatwa kwa kiongozi huyu wa upinzani inakuja kufuatia mvutano kati ya serikali ya kiraia na jeshi unaotishia kufanya mapinduzi ya serikali ya taifa hilo. Katika uchaguzi uliomalizika mwezi Novemba mwaka jana, chama hicho cha NLD kilishinda wingi wa viti kukiwezesha kuunda serikali, lakini jeshi la taifa hilo likapinga na kusema uchaguzi huo ulikuwa na udanganyifu. Taifa la Myanmar limekuwa likiongozwa kijeshi tangu mwaka 2011 huku Bi Suu Kyi akiwa katika kizuizi cha nyumbani kwa miaka mingi. Maelfu ya raia nchini Urusi wanashiriki katika maandamano yasiyo na kibali kushinikiza kuachiwa huru kwa kiongozi wa upinzani Alexei Navalny ambaye kwa sasa yuko gerezani. Navalny ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi chini ya Rais Vladimir Putin. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Zaidi ya watu 5,000 wa kikundi cha waandamanaji wamekamatwa na polisi katika maandamano hayo na kuwekwa vizuizini. Mikutano ya hadhara ya kumuunga mkono Bwana Navalny pia ilifanyika mashariki mwa Urusi. Katika mji wa Siberia wa Novosibirsk, watu wasiopungua 2,000 waliandamana kupitia jiji hilo wakiimba uhuru na kusema Rais Putin ni mwizi. Bwana Navalny aliwekwa gerezani tangu aliporudi nchini Urusi baada ya kutokea Ujerumani alikokuwa anatibiwa baada ya kufanyiwa jaribio la kuuawa kwa kupewa sumu aina ya Novichok. Mamlaka za Urusi zinasema Bwana Navalny alitakiwa kuripoti kwa polisi mara kwa mara kwa sababu ya adhabu aliyopewa kutokana na kufanya utapeli wa tukio hilo la sumu.
Na chama cha upinzani cha NUP nchini Uganda hii leo kinawasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2021 ambapo Rais Museveni aliibuka mshindi kwa asilimia 58.38 huku mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi Ssentamu akipata asilimia 35.08. Hata hivyo, pia idara ya mahakama imekanusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mahakama ya juu imekataa kupokea kesi hiyo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Leonard Mubali. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet ni bbcswahili.com. Matangazo pia yanakujia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Wapiganaji wa kundi la Kiislamu huko nchini Somalia wanaendelea kukabiliana na risasi na vikosi vya serikali katika hoteli moja mjini Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulio la hoteli Afrika ambalo lilianza kwa mlipuko wa gari uliokuwa na mabomu siku ya Jumapili. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Afisa mwandamizi wa usalama wa kimataifa Mohamed Dahir ameliambia shirika la habari la AFP kuwa raia watatu wamethibitika kufa mpaka hivi sasa katika shambulio hilo, lakini idadi ya watu huenda ikaongezeka kulingana na wakati. Polisi pia wamethibitisha waziri wa zamani wa ulinzi wa nchi hiyo Mohamed Nur Gahil ni mmoja kati ya watu watatu waliofariki. Kundi la Al-Shabaab ambalo limekuwa na uhusiano na Al-Qaeda limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika taifa hilo la Somalia. Gari liligonga mlango wa mbele wa hoteli hiyo na kulipuka kabla ya watu kutoka na silaha na kuvamia jengo hilo ambalo maafisa wengi wa usalama walikuwa katika eneo hilo. Wanamgambo hao walilenga eneo hilo licha kuwa eneo ambalo linalindwa na liko karibu zaidi na uwanja wa ndege. Hoteli hiyo inajulikana kuwa mahala pa kukusanyika kwa maafisa wengi wa serikali ya Somalia. Viongozi wa polisi wa eneo hilo walisema wabunge kadhaa na maafisa wakuu wa jeshi walikuwa ndani wakati shambulio hilo likitokea. Picha za kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha moshi mwingi uliokuwa ukienea kote mapema siku ya Jumapili. Kuzingirwa na vurugu kunakuja wiki chache tu baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuamua kuondoa wanajeshi wapatao 700 ambao walikuwa wakisaidia vikosi vya usalama mitaani dhidi ya vikundi vya magaidi na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kuna hofu kwamba kujitokeza kwa mashambulizi haya huenda kusababisha kukosekana utulivu katika taifa la Somalia ambalo linapaswa kufanya uchaguzi wake mapema mwezi ujao.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Hatimaye ni kwamba chama cha upinzani cha NUP kinawasilisha leo Jumatatu kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka 2021 yaliyompatia Rais Museveni ushindi kwa asilimia 58.38 huku mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi Ssentamu akipata asilimia 35.08. Hata hivyo, pia idara ya mahakama imekanusha ripoti zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mahakama ya juu ilikuwa ikikataa kupokea ombi la kesi hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Sasa imethibitishwa rasmi na chama cha NUP leo wanawasilisha kesi katika mahakama ya Kilele kupinga ushindi wa Rais Museveni katika uchaguzi uliofanyika mwezi jana uliowashirikisha wagombea 11 wa kiti hicho na tume ya uchaguzi kumtangaza Yoweri Museveni Tibuhaburwa kuwa mshindi kwa kupata kura 6,042,898 sawa na asilimia 58.38. Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alipata kura 3,631,437 sawa na asilimia 35.08. Matokeo yanayopingwa vikali na chama cha NUP. John Baptist Nambesha ni makamu wa mwenyekiti wa mkoa wa Mashariki, anasema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha udanganyifu.
Na hii petition imechukua muda dogo sana kuandika sababu ya polisi ilikatalia declaration forms zetu kwa wingi na zingine tuko nazo, na tena hiyo muda iliharibikia kufunga Mheshimiwa Robert Kyagulanyi Ssentamu kwa nyumba yake, imetuingilia sana. Unajua wakati hii petition iliandikwa ilikuwa siku mbili tu pekee. Wakati hii tumeenda kwa mahakama ya Kileleshwa kama tuko na evidence ya kutosha.
Anthony Wameri ni miongoni mwa mawakili wa chama cha NUP wanaokwenda kuwasilisha kesi hiyo. Anasema waliandika barua kwa mahakama kuomba kuwasilisha kesi hiyo kabla ya kupeleka leo.
Tulienda kwa Supreme Court, Chief Justice ndio mtu ya mwisho kwa mambo hii. Chief Justice akatuambia tuko na Monday kama siku ya mwisho ya kuweka hii karatasi kwa court. Sasa tutakuja Monday, Jumatatu.
Jana kuna taarifa zilizosambazwa katika mitandao ya kijamii zikisema kwamba mahakama ya juu imekataa kupokea kesi hiyo wakati siku ya mwisho ni leo kikatiba. Msemaji wa idara ya mahakama Solomon Muite amekanusha taarifa hizo.
The lawyers for former presidential candidate Robert Kyagulanyi information that they intended to come forward with a petition, and after interacting with the registrar and register, it was agreed between the court and the lawyers that they can file that petition on Monday.
Mawakili wa aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais Robert Kyagulanyi wameifahamisha mahakama wanataka kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Baada ya kufanya mazungumzo na jaji mkuu pamoja na jaji mkuu msaidizi wa mahakama, wamekubaliana kwamba wawasilishe kesi hiyo siku ya Jumatatu ya Februari mosi.
So I don't know who is supplying information that the court has declined to receive anything. That is not true. The court has not rejected anything. It was agreed between the court and the lawyers that they can file that petition on Monday.
Nashangaa kuna mtu amesambaza habari kwenye mitandao ya kijamii kwamba mahakama imekataa kupokea chochote.
So I don't know who is supplying information that the court has declined to receive anything.
Hilo sio la kweli.
That is not true.
Sio chama cha NUP pekee wanapinga matokeo ya uchaguzi. Wagombea wengine na wao wamejitokeza wazi kupinga, akiwemo Patrick Amuriat wa chama cha FDC, Jenerali Mugisha Muntu wa chama cha ANT, Norbert Mao wa chama cha DP na mgombea wa kujitegemea Jenerali Henry Tumukunde.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Nchini Tanzania ni kwamba mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini humo ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad anaendelea kupokea uangalizi wa karibu katika hospitali ya Mnazi Mmoja iliyoko visiwani Zanzibar baada ya hapo jana chama chake kuarifu umma kwamba mwanasiasa huyo mkongwe amepata maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, taarifa hiyo ilieleza kwamba Maalim Seif, mkewe na watu wake wa karibu wameendelea kuwa chini ya uangalizi huku afya zao zikisemekana kuimarika. Awali nilizungumza na katibu mkuu wa chama hicho cha ACT Wazalendo Ado Shaibu.
Kwanza, taarifa ambazo zimesemwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii juu ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu kupatwa na maambukizi ya virusi vya COVID-19 ni za kweli, na tangu siku ya Ijumaa jioni mpaka hivi sasa Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, kwa sababu madaktari wameshauri ni vizuri awe hapo ili kuweza kupata uangalizi wa karibu zaidi kutoka kwa matabibu.
Labda kabla ya kutoa taarifa hii mlizungumza na Maalim na alianza kuelezea aliona dalili zipi hasa mpaka yeye kuweza kwenda kupima.
Hatukuzungumza naye yote hayo kwa sababu kama unavyofahamu masuala ya afya ni masuala ya kibinafsi kwa upande mmoja, na kwa sababu mtu unakuwa na dhamana ya kubwa katika jamii, pia ni suala la kijamii. Kwa hiyo kwetu sisi ilitosha tu kwa yeye kutuarifu kwamba amepimwa na amekutwa na virusi vya korona, na tukachukua taarifa hizo kuwa ni taarifa sahihi, na kwa sababu pia mpaka sasa tunavyozungumza yupo akiwa amelazwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwetu sisi ilitosha.
Na labda sasa, mbali na yeye na wanafamilia, watu wa karibu ambao mmewaandika katika taarifa yenu, vipi watu ambao ni wa chama waliotangamana naye, kuna utaratibu wote unaoendelea ili na wao waendelee kuchukua tahadhari wasiambukize watu wengine? Ado Shaibu,
Mwenyewe ametoa maelekezo kwa watu ambao wanamzunguka katika shughuli za kila siku kwa nafasi yake kama makamu wa kwanza wa rais na kama mwenyekiti wa chama, wajiweke kwenye karantini na kupata pia vipimo, jambo ambalo wanalitekeleza. Hii ni kwa sababu chama chetu kinajali umuhimu wa kuwajali wengine pia na kuwakinga wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya korona.
kwa nini chama cha ACT Wazalendo mmeamua kuzitoa taarifa hizi kwa umma?
Sisi tumetekeleza wajibu wetu kwa jamii na kwa wanachama wetu. Ni muhimu kwa chama chetu kutoa taarifa sahihi. Tukifanya hivyo tunakuwa tumeendana na misingi ya chama chetu, misingi ya uwazi.
Nam ni kiongozi huyo, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, kama nilipozungumza naye hapo awali. Tayari amefika hapa Omar Mkambara kwa ajili ya kutujuza zaidi yale yaliyojiri kwenye michezo.
Bad, bad night today. A very bad night.
Karibu bwana.
We lose 1-0. My team too still losing.
Wewe unaongea nini?
And I think we are not going to be the same Spurs.
What happened to Tottenham?
We lose the game.
Oh, lakini ndivyo mpira ulivyo, dakika 90 zinatabiri mengi.
Better team lose. I think.
Tuendelee tafadhali.
Barani Afrika, mechi mbili za hatua nusu fainali michuano ya CHAN itapigwa hapo kesho kutwa Februari 3 baada ya jana usiku kumalizika kwenye hatua robo fainali ambako tembo wa taifa Guinea waliwachapa Rwanda Amavubi goli 1-0. Hata hivyo, Guinea watacheza nusu fainali na Mali ambao waliondosha Kongo kwa kuwafunga kwa penalti 5-4. Morocco wametinga hatua nusu fainali baada ya kuwachapa Zambia the Copper Bullets kwa goli 3-1, na hivyo Morocco atakwenda kucheza nusu fainali na Cameroon ambao wao waliwafunga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa goli 2-1. Na leo dirisha la usajili linafungwa kule barani Ulaya ambako timu zitakuwa zinahitimisha leo kufanya usajili kwa ligi ya England pale Ujerumani, Hispania na Serie A kutakuwa kunafanyika mahitimisho ya kuweza kusajili. Kwa kila timu ambayo itakuwa inahitaji kusajili leo itakuwa inafanya mahitimisho yake ya mwisho kabisa. Lakini hapo jana ligi ya England iliendelea tena kwa michezo minne kupigwa ambako meneja mpya wa Chelsea Thomas Tuchel alipata ushindi wake wa kwanza baada ya kuwa ni mechi yake ya pili dhidi ya Burnley, alipata ushindi wa goli 2-0. Leeds United wao chini ya mzee Marcelo Bielsa walimshangaza Leicester City wakiwa nyumbani King Power kwa kuwapiga 3-1. Liverpool wamesogea mpaka nafasi ya tatu kwa alama 40, nyuma ya vinara wa ligi hiyo Man City kwa alama 4 na nyuma ya vinara wa nafasi ya pili Manchester kwa alama 1 baada ya kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya West Ham United. Brighton wakamchapa Jose Mourinho na ngebe zake goli 1-0. Yani kile kidude tu kimoja pap kikang'ang'ania na mambo yakawa yameishia hivyo. Niseme kwa heri kwa sasa kwa sababu muda sio rafiki.
Haya, shukran Omar Mkambara. Salamu zako bwana, amekwambia wamekuelewa na unavyokuwa unamzungumzia huyo mzee. Asante. Matangazo haya ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 eneo la Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Serikali ya Rwanda inasema inasubiri Uingereza kutoa ufafanuzi zaidi baada ya taifa hilo kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimewekewa marufuku ya abiria wake kuingia Uingereza kutokana na virusi vya korona. Taarifa zaidi na Yves Bucyana.
Katika taarifa yake iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii, serikali ya Rwanda imesema kuwa Rwanda imeweza kushughulikia vyema udhibiti wa maambukizi ya COVID-19, ikiwa ni pamoja na kupima, kufuatilia waliokutana na wenye maambukizi, kuwadhibiti wenye maambukizi, kutibu, na taarifa kuhusu virusi vya korona zimekuwa za wazi na kuthibitishwa na taasisi huru. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa Rwanda ni moja ya nchi chache ambazo zinazingatia kupimwa kwa COVID-19 kwa wasafiri wote wanaoondoka na wale wote wanaopitia nchini humo kuelekea nchi nyingine. Kadhalika, Rwanda inasema ukizingatia orodha ya nchi za kikanda ambazo zimeathiriwa na ambazo hazijaathiriwa na marufuku, taarifa chache zilizotolewa hazina uchunguzi wa kisayansi. Rwanda imeikumbusha Uingereza kuwa haikujiunga na marufuku zilizowekwa na mataifa mengine za wasafiri kutoka Uingereza mwaka 2020 kutokana na aina mpya ya virusi vya korona vilivyogundulika katika baadhi ya maeneo ya Uingereza. Rwanda na Burundi ziliungana na Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika Kusini kuwekewa marufuku hiyo na Uingereza. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Uingereza, hatua hiyo inalenga kudhibiti kuenea kwa aina mpya ya kirusi cha Afrika Kusini, na marufuku hiyo ilianza kufanya kazi siku ya Ijumaa iliyopita. Idadi ya maambukizi nchini Rwanda imepanda kwa kasi kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu, huku pia idadi ya vifo ikipanda hadi serikali ilipotangaza tena sheria ya watu kubaki nyumbani katika mji mkuu Kigali. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, hadi kufikia sasa watu wapatao 15,118 waliambukizwa, miongoni mwao 5,121 bado wanatibiwa na watu 193 waliokufa.
Nam, shukrani kwake Yves Bucyana kutoka Kigali nchini Rwanda. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, Hendrik Daula kutoka Njombe anasema wapinzani Uganda, epusheni machafuko kwa kutumia busara, acheni mpango wa kupinga matokeo, kwani tayari mnajua madhara yatakayotokea. Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, ugua pole Mheshimiwa Maalim Seif na wagonjwa wote, Mola atawainua na kuwarejesha katika hali siku zote na kuendelea na majukumu yenu. Sombo Mabula Selemani kutoka Buziku, Chato, Tanzania, pole sana kiongozi Maalim Seif na ugua salama. Maoni hayo unaweza kutuandikia pia msikilizaji kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, lakini taarifa nyingine nyingi unaweza kuzipata hapa na mtandao wetu wa internet ambao ni bbcswahili.com.
Mwaka 2001 serikali ya Kenya kupitia wizara yake ya elimu ilipiga marufuku adhabu za viboko shuleni. Ikiwa ni karibu miaka 20 sasa, sheria hiyo kwa mujibu wa waziri wa elimu wa sasa George Magoha inafaa kurudishwa baada ya wanafunzi wengi kusemekana eti hukosa nidhamu shuleni. Lakini ni kweli kwamba viboko ndio njia ya kuaminika kufundisha watoto ama wanafunzi tabia njema? Na kuliangazia hili moja kwa moja na ungana na mwanasaikolojia Justin Shisanya ambaye anafanya kazi na shirika la Lash ambalo linashughulikia watoto wenye ulemavu kutoka kule nchini Kenya. Justin, nadhani unanisikia vizuri na karibu.
Asante sana na kusikia vizuri.
Shukran. Lakini pia tutaungana na Mwalimu Felix Mwakembe kutoka Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Mbeya. Mwalimu Mwakembe, kama unanisikia pia karibu. Na tutaungana naye. Lakini Justin, labda nianze nawe kukuuliza swali hili. Ni kweli kwamba viboko ndo njia ya kuaminika kufundisha watoto ama kuwafanya wanafunzi kuwa na tabia na nidhamu?
Kwa kweli sikubaliani na hilo swala kwamba viboko ndiyo suluhisho kwa matatizo au nidhamu ya watoto. Kuna mambo mengi ambayo yanachangia sana mtoto kutokuwa na nidhamu. Kwa hivyo kusema kwamba tunataka turekebishe watoto kwa kutumia viboko, hiyo si kweli.
Wadhani sasa njia gani hasa ambazo zinafaa kutumika? Kwa sababu ukiangalia sababu hasa serikali ya Kenya kusema inataka kuvirudisha, inasema watoto wamekuwa wakionekana ni watukutu na hawana nidhamu wala adabu. Justin.
Kwa kweli mimi mjadala huu ungechukua mwenendo ambao ni tofauti kwa wale ambao ni wahusika, hasa Wizara ya Elimu. Tungekuwa tunaangalia kwanza ni chanzo au ni mambo yapi ambayo yanachangia watoto kutokuwa na nidhamu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanahusisha watoto, yanahusisha wazazi, yanahusisha walimu. Kwa hivyo ukiangazia upande mmoja kwamba useme watoto wamepotosha nidhamu na turudishe viboko, hiyo sio kweli. Kwanza nitasema kwamba katika nchi yetu ambayo tunaishi saa hizi ama dunia mzima, kuna mambo mengi ambayo yanachangia watoto kutokuwa na nidhamu, na hayo ndio lazima tuangazie kama idara ya elimu ikiwa tunataka tuwasaidie watoto.
Naam, nitarudi kwako Justin Shisanya. Naambiwa Mwalimu Felix Mwakembe yuko katika laini zetu. Labda tu tuweze kusikia mtazamo wako mwalimu, viboko vinasaidia kwa kiasi gani kumfunza adabu mtoto? Tunaona Justin hapa anasema yeye haamini kabisa kwamba eti viboko ndio njia ya kumfunza adabu mtoto.
Ni kweli mimi mwenyewe sio muumini wa viboko, lakini ninakubaliana na dhana ya uwepo wake mashuleni kwa sababu kutokana na mazingira yetu kwamba malezi ni swala pana na lina ugumu wake. Sasa unafikiria kwamba una wanafunzi walio wengi shuleni. Kwa shule zetu hizi za serikali unaweza kuwa na wanafunzi, shule ikawa na wanafunzi mpaka 1000. Walimu wanakuwa wachache, uwiano wa walimu na watoto ni mkubwa, yani tofauti ni kubwa sana. Sasa unaposema kwamba visiwepo moja kwa moja, inakuwa ni kazi ngumu mno kwa walimu, watadhibiti, wa control vipi wale watoto? Kwa hiyo ni tofauti na familia ambako na imagine kwenye familia una watoto wawili wanakusumbua, na malezi ya wazazi siku hizi walio wengi wameziachia shule.
Okay.
Kwa hiyo jambo la msingi naloliona mimi ni kuwekwa kwa utaratibu wa kutoa hizo adhabu za viboko. Kwa mfano hapa Tanzania ni kwamba kuna utaratibu maalum, anayetoa adhabu ya viboko anatakiwa itolewe na mwalimu mkuu au mkuu wa shule
Naam. Au mwalimu wa nidhamu.
au mwalimu wa nidhamu au mwalimu yote ambaye atateuliwa na mkuu wa shule.
Naam. Naam.
Na hiyo imewekwa kwa sababu binadamu tunatofautiana katika hulka zetu, tunatofautiana. Mwingine anakuwa na hasira, mwingine yani ukimwachia kila mtu holela akawa anatoa adhabu, kunaweza kuwa na madhara kwa wanafunzi. Na watoto pia wanatofautiana, wengine afya zao sio nzuri, kwa hiyo huwezi ukazijua. Lakini kwa sababu ya kwa kuwa ikiwekwa kwa mkuu wa shule na idadi inawekwa kabisa kwamba mathalan ni viboko 4. Sasa hiyo haina ubaya.
Naam.
Kikubwa tu ni ile usimamizi wa wale watoto unakuwaje. Sasa wengine wanasema zitumike adhabu, wanaziona adhabu za viungo kama ndio salama zaidi kuliko zile za viboko. Na adhabu za viungo nazo zina madhara yake, lakini viboko kwa mfano Tanzania inatoa, kwa mfano mtoto wa kike anatakiwa apigwe mikononi, na hii imezingatia tamaduni zetu. Mtoto wa kiume atapigwa matakoni. Kwa nini? Kwa sababu matakoni ni salama zaidi. Kwa hiyo ni kuwekwa ule miongozo ya kusimamia hizo adhabu, lakini kusema kufuta kabisa, mimi pia silikubali kwa sababu okay.
Nitarudi kwako Mwalimu Felix Mwakembe, tuseme tu tutumie tafsida hapo ni katika makalio. Naenda kwake Johnston Shisanya, nadhani umesikia pia Felix Mwakembe msimamo wake anasema viwepo. Unadhani sasa kuna mbinu za kisaikolojia ukiwa kama mwanasaikolojia kwa walimu ambazo zitawafundisha watoto na kuwajengea nidhamu ukiacha viboko?
Kunazo mbinu mbalimbali. Hata vile Mwalimu Felix amesema, utakuta kwamba hii mikakati tayari ipo tangu kutolewa kwa viboko. Hii mikakati ya kusema kwamba mwalimu mkuu lazima awe ndio ama mwalimu ambaye ameteuliwa na mwalimu mkuu ndiye atakayeshughulikia kuadhibu watoto, si kwamba ilitolewa hiyo mikakati ipo, lakini haifanyi kazi. Kwa hivyo ningesema kwamba walimu lazima watafute mbinu mbalimbali ambazo wanaweza kusaidia kulea watoto, na hizi mbinu baadhi yazo ni zile ambazo nitaziweza kuzitaja. Kwanza kabisa tunaangalia kama nchi yetu ya Kenya kuna mtaala mpya, na mtaala mpya ni mtaala ambao unawapea watoto nafasi ya kuweza kuwa wazoefu katika maadili na pia katika mambo ambayo wanajua wanaongependa kufanya katika maisha. Kwa hivyo jambo kubwa sana ambalo walimu lazima wazingatie ni mazungumzo na watoto. Tukuwe na mazungumzo. Unakuta kwamba shule ambazo walimu wako wazi wanalea watoto kama wazazi, haijalishi kama ni wengi au ni wachache, utakuta wale watoto wana uzoefu wa kuwa na nidhamu. Kuna jambo la pili ambao ni ushauri. Baadhi ya shule, ukiangalia shule za kibinafsi, kuna ofisi ama kuna kitengo ambacho kimetengwa cha mshauri ama washauri wachache ambao ikiwa mtoto ataonekana kwamba ana upotofu wa nidhamu ama kuna mambo fulani ambayo hayaambatani na sheria za shule, basi huyu mtoto anapelekwa kwa mshauri, anaketi chini pamoja na yeye kuweza kutafakari ni mambo yapi ambayo yanamsumbua.
Johnston, kwa uelewa wa mtoto, kabla hujaendelea, unadhani kwa uelewa wa mtoto ama watoto wengi walioko mashuleni anaweza kukamata kitu akakaa chini akapewa ushauri wa kisaikolojia na ukamsaidia akabadilika?
Kwa sababu Ndio, kwa sababu kwa siku hizi kwa watoto pia wanapitia changamoto za kiakili, lakini hilo ni jambo ambalo wazazi wengi hawatambui. Unajua, tunaposema kwamba watu wazima ama watu wanasumbuliwa na matatizo ya kiakili, tunasahau watoto pia wako na shida zao ambazo ziko katika jamii, ambazo ziko katika familia na kule shuleni pia. Kwa hivyo watoto ambapo wanapelekwa ushauri, mimi nasema hivyo kwa sababu kuna wale ambao tumekuwa nao, kwa wale ambao wanafanya kazi ya ushauri, tunaanza kupitia hizi changamoto. Unakuta kwamba mtoto anapopitia shida kama hizi anasahaulika, na anapoenda shuleni basi anaziekesha kwa watoto wengine.
Naam, asante. Felix Mwakembe, kuna asante.
Lakini
Felix Mwakembe, kuna ambao wanaona kwamba viboko vitamfanya mwanafunzi kuwa muoga na anaweza asipende shule, wengine wanasema vitamfanya mwanafunzi kuwa na nidhamu zaidi. Maoni yako kwenye hili kabla hatujamaliza.
Kwanza mimi sipingani na mwanasaikolojia hapo kwamba kwa taratibu mbili hizo anazozungumzia ni kweli inawezekana, lakini ni katika mazingira ambayo una wanafunzi, uwiano wa wanafunzi na walimu upo ni mzuri, lakini kwa mwalimu ambaye ana wanafunzi 200 darasani
Ni ngumu kumuita mwanafunzi na kukaa naye kuzungumza.
na kukaa naye ukaanza kumshauri. Kwa hiyo mwalimu anaona, ndio maana unakuta adhabu ya viboko kwa sababu inakuwa ni ya haraka, inamdiscipline. Lakini kusema kwamba ni kweli kuna watoto wametofautiana kulingana na malezi wanaotoka nao kule nyumbani, kwamba kuna wengine wanakuwa ni waoga, kwa hiyo lakini anajitahidi sana, wakati huo anajitahidi sana kuto kufanya makosa ili asichapwe.
Shukrani.
Kwa hiyo ni swala ambalo linategemea mtoto na mtoto na.
Asante sana. Shukrani sana. Ni Felix Mwakembe kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, pamoja naye Johnston Shisanya kutoka nchini Kenya. Yeye ni mwanasaikolojia katika gumzo, tukiangazia kama je, viboko ndio njia pekee yake ambayo kuaminika kumfundisha mtoto. Tamati ya matangazo ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya amekuwa ni Omar Kamara, fundi mitambo Esther Luambano. Kwa niaba ya Leonard Mubali, mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, asubuhi njema na kwaheri kwa sasa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.